Wacha ni wasalimu wa mjambo jioni ya leo. Swali yangu ni hii,
Mzee wangu.
nauliza hivi,
Naam.
sisi Wakristo naona tuna makanisa nyingi mpaka siku hizi wengine
Naam. Vipi?
Alafu ile wave mngeinamisha hivi
Haya, nakusikiliza mzee wangu.
mtu anaamka asubuhi anafungua kanisa yake anaita tu jina. Nauliza katika kidini Kiislamu kuna shida kama hizo ama Uislamu kanisa ni moja katika dunia? Hilo ndio swali langu.
Haya. Sijui kama umesikia swali nyinyi.
ama arudie.
Mmesikiza swali? Mzee anauliza hivi kwamba nyinyi katika Ukristo pamoja na mzee mko na makanisa mengi. Je, katika Uislamu pia mna misikiti nyingi kama Wakristo ama ni nini? Hivyo ndio swali la mzee. Ndio swali, ndio maana yenyewe hiyo. Ndio hivyo ameuliza mzee, rudia swali lako.
Ndio hivyo nimeuliza, ndio hivyo
Aya. Mzee anauliza hivi, sidhani kama liko ndani ya mada. Anauliza wao wako na makanisa mengi. Mengi ndio aina nyingi, sawa eh? Kuna wa Jumapili, kuna wa Jumamosi, kuna wa sijui Thursday. Sasa anauliza na Waislamu mko kama Wakristo, yani kuwa na misikiti nyingi?
namna hiyo ndio nimeuliza.
Ndio swali lake. Haya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Mzee anauliza swali nzuri sana. Anasema wao katika Ukristo wana makanisa mengi, maana yake madhehebu mengi ambayo yanatofautiana. Utapata kuna Anglican, utapata kuna Wakatoliki, utapata kuna SDA. Umeona eh? Wa SDA hawezi kwenda kuabudu kwa Mkatoliki hata afanyeje, ndio imani yake. Na Mwenyezi Mungu amewawekea haya tangu zamani. Mwenyezi Mungu ameshaweka haya tangu zamani. 5:14 Qur'ani. Twende vitu
Haya, Qur'ani 5:14 safi kabisa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
14. Ndiyo. Naam. Naam.
14 hii hapa mwalimu wangu.
Ndiyo.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo
Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
tulichukua ahadi kwa,
kwanza Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa Wakristo wafuate njia ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Lakini wale Wakristo wakaacha kabisa sehemu kubwa sana wameacha. Ndio maana unaona kwa wiki siku 7, siku moja tu ndio wanaabudu. Sehemu kubwa ya ibada wameacha. Endelea.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe
Kwa hivyo Mungu anasema ikawekwa baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Ndio maana haiwezi kuelewana. Utapata Biblia Mkatoliki pale iko na vitabu 77. Utapata ya Protestant iko na 66. Jerusalem Bible iko na 88 books. Zote zimetofautiana, lakini Muislamu unaweza ukapata watu wametofautiana dhehebu. Misikiti yote nikikuwa hapa na swali hapa, nikiwa wapi popote pale na swali, isipokuwa misikiti ambayo Mwenyezi Mungu amekataa inaitwaje? Masjidun dhiraran wa kufra, misikiti ambao wamejenga kwa njia ya kudanganya watu waingie, lakini wameweka kwa msingi ya kuua watu au msingi ya kutukana Mwenyezi Mungu. Hiyo tumekatazwa kuingia. Hata wakati wa Mtume kuna msikiti unaitwa Masjidun dhiraran wa kufra. Mwenyezi Mungu anamwambia la taqum fihi abadan, usiwahi kusimama katika msikiti hiyo. Kwa nini? Kwa sababu misikiti ambayo Mungu ameijalia msingi upo. 72:18 Qur'ani. Twende vitu
72 18 Qur'ani swadaka kabisa nimefika, inasema na kwa hakika misikiti yote
18 Qur'ani. Qur'ani. Ndiyo. Ndiyo. Misikiti yote.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hiyo ndio haja ipo. Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu na ndiyo faida tunayopata kwa sababu tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. 1:17 wa Korintho, twende kwa kanisa, hatuiachi.
Kitabu
Wakorintho wa kwanza 1:17.
Wakorintho wa kwanza
1:17. Unajua nimeona Kashmir ameishiwa maandiko, sasa acha nimguzeguze ndio apate maandiko ya kuzungumza. Alikuwa amekosa maneno ya kuzungumza, kwanza acha nimbiki kidogo angalau apate mambo ya kurukaruka. 1:17.
inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika
Naam. Ndio. Ndio. Nyinyi ambao mnakusanyika kwenda makanisa hayo SDA sijui wapi, hampati faida bali mnapata hasara.
si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Kumbe ukienda kanisani kila siku unapata hasara. Kwa nini upate hasara? 2:11 Ufunuo. Kwa nini unaenda kanisani kila siku unapata hasara? Mungu anakuambia katika Biblia. Twende vitu.
2:11 mwalimu. Hii hapo inasema, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili Roho ayaambia makanisa.
Ndiyo. Kama uko na masikio ambalo Roho ndo anazungumza kabisa, anaambia makanisa kwa sababu wamekosea. Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Anakuna malaika mwingine aliyepotea kwa kanisa ya Pergamo.
andika,
Muongeze hata huyo malaika aliyepotea pale kwenye maandiko.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi
Safi. Ndiyo. Hapo hapo kanisani. Cha shetani. Kiti cha Joe Biden iko White House America, au sio?
Ndiyo iko hapa hivi State House, iko kanisani
Ya Ruto iko wapi? Na ya shetani hiyo huwezi kufuta, imeshaandikwa. Tunarudi kwenye mada, ilikuwa swali ya mzee. Mada ni ya dini, au sio?
Kweli
Yaani raha.
sana.
10:94 Qur'ani, kuna aya alisoma, oh, sisi ndio wasomi, mkitaka kujua kitu mkuje mtuulize sisi. Na kujibu hiyo sio wewe ambao bado ni Mkristo. 10:94 Qur'ani.
Kweli kaboronga. 94
94 Qur'ani, yani raha.
inasema, Bismillahirrahmanirrahim, na kama unayo shaka juu ya hayo
Ndio. Na kama unayo shaka juu ya hayo, ndio.
tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Akasema kwamba wanaosoma vitabu ni Wakristo na Mayahudi, au sio? Lakini Qur'an akaachia hapo. Wewe endelea sasa. Sikilizeni uongo wa pasta hapa leo mchana kweupe,
Wasomao vitabu kabla yako,
Tukiwa na shaka tuwaulize waliosoma vitabu kabla yetu, yaani Mayahudi na Wakristo wale.
yani Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Tunauliza waliosilimu, sio wewe. Kama huyu sasa aliyosilimu ndo namuuliza, ama yule msomaji wangu, wewe bado hujasilimu, sikuulizi chochote kwa sababu wewe mwenyewe ni summun bukmun umyun. Salamu alaykum.
La yarjiun.
10:94, hiyo Qur'ani nyingine. Hiyo Qur'ani nyingine.
Oh.
Soma haraka.
Haya, 10:95.
10:95, soma haraka. Ujanja mbio za sakafuni ukingoni wake mwisho, soma.
Haya, 95.
Hey, soma.
Haya, nifike tu mwalimu kwanza.
Haraka mwanangu.
Hii hapa inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo
Anacheza huyu. Aya ile ile kama unayo shaka.
tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao kitabu kabla yako, kwa yakini haki imekwisha kufika.
Twende. Naam. Wapi waliosilimu? Waliosilimu wameenda wapi? Ona huyu anacho. Yaani muulizaji akauliza swali la kimaana. Mara nyingi Waislamu wanatuambia wao dhehebu ni moja, dini ni moja ya Kiislamu. Huyu aliogopa kuongea ukweli. Hapo juu ya meza kuna Qur'ani hii ya Al-Farisi. Naomba msomaji ni wa juu. Al-Farisi. Hii Qur'ani imetafsiriwa kwa Kisuni.
Hii hapa.
Nataka nikipitisha hapa saa hii Kisuni. Inue ingine.
Haya, hii
Hii imetafsiriwa na Ahmadiyya. Yaani ndani ya Waislamu kuna madhehebu ukitaka nathibitisha 73. Kuna Suni kama hawa, kuna Ahmadiyya hiyo nakuonyesha hapa, kuna Bohora, kuna Ismailia, kuna Sufi. Yaani wamejaa hapo ndani, uliogopa kusema? Wakristo sisi tunakubali yapo. Mbona uliogopa kusema hii? Ili ni kuonyesha kuna tofauti. Hii Qur'ani ya kwanza 2:2, soma. Hiyo kaza ingine. Sikilizeni niwaonyesha ukweli upo katika Uislamu. Qur'ani 2 aya yake ya pili, soma.
mbele mbele.
Sikia Vile naongea 2:2, soma. Yaani mbona raha mwanangu?
Qur'ani
Ehe.
hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Soma. Naam.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Akinasemaje?
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiki mwalimu mmoja, hiki ni gani? Inua.
Hiki ni kitabu.
Hiki ambayo ni hiyo, si ndio? Hiki. Soma hiyo ingine 2 3.
Haya.
Nikuonyeshe, soma. Hawa watu waongo sana. Hadi hiki soma. Yaani hapa lazima kieleweke, soma.
Haya, mimi nasoma.
Ehe.
Inasema hicho ndicho kitabu.
Hicho. Kumbe sio Qur'ani. Sasa ipi iliyo sawa hapa? Ni hiki ama ni hicho? Ipi iliyo sawa? Mbona ulishindwa kuwaelezea Wakristo? Yaani Waislamu nyewe wajanja wanangu, muulizaji aliuliza swali rahisi tu, msaidieni. Bila Wakristo ndani yao kuna madhehebu. Na nilikuwa nilitaja kuna SDA, kuna Katoliki, kuna wapi, hata Finger of God ipo, zipo kwa wingi. Hivi Waislamu nyie vipi? Mbona uliogopa kusema? Umeona Waislamu wengine trosa yao inakaa kama ya huyu, inachelewaga shikaji kiatu. Unaiona? Hiyo ni dhehebu. Ni tabu. Waislamu wajanja kweli. Hadi sisi katika Uislamu dini moja, uongo. Ziko kwa wingi kibao na hawaelewani. Wacha niachie hapo kwa hawaelewani. Sasa swali la kimsingi 2:11 Ufunuo aliyosoma. Yaani wapendwa wa Kristo, ni wangapi wanaomba hao Waislamu waweke huu mdahalo juma nzima tupate elimu? Ni wangapi wanaomba Waislamu waendelee kuweka? Ndio hiyo. Sasa nyinyi kateni, maliza leo. Ogopa, maliza leo. Soma 2:11 Ufunuo.
11.
Akasema ati kanisa hapo ndio kiti cha enzi cha shetani na kutengeneza. Soma.
Inasema yeye, nisome.
Soma mwanangu.
Haya, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Anza na 9.
9. 9 muhimu. Inasema naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Teremka. Teremka mwanangu.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Mayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Kweli. Naam. Ni na huyo akatafsiri akasema sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo kumbe msikiti ni wa nani? Mungu akubariki shehe. Huyo alitaka maliza andiko. Maliza.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Safi.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Naam. Teremka mwanangu. Twende.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ndio. Naam. Teremka 12 juu ya muda, nishuke.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo,
Kumbe ndani ya kanisa wapenda kuna nani? Huyu akasema kuna nani? Wao unaonaje ukiwa mwalimu uwe na wanafunzi sampuli hii? Rudia, anza na aya.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Malaika ako kanisani, si shetani. Maliza.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Safi. Naam. Anajua mahali hili kanisa linakaa, mahali malaika yupo, anajua kanisa linakaa wapi. Soma.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na ni kweli hili kanisa lilikuwa Uturuki. Barua 7 Paulo aliandikia na Yohana yalikuwa Uturuki, yaani maana yake Taki. Enzi hizo Taki ilikuwa inatawaliwa na dola ya Kikristo. Ndio Yohana akatabiri akaona kuna zama zinakuja Ukristo hautakuwa Taki, ile itatawala Taki ni dini ya Kiislamu. Ndio anaambia kanisa likiwa pale liko kwenye kiti cha enzi cha shetani. Aliye na roho asikie neno ile anaambia makanisa.
Haya, kweni wapole. Kweni wapole. Ndio mambo inapamba moto, inakuwa tamu kweli. Tuendelee ama tusiendelee? Asante. Haya, sasa ni Muislamu ndio anauliza swali. Muislamu mwenye swali Unakaribishwa uulize swali. Swali ndani ya mada. Kati ya Ukristo na Uislamu ni gani dini ya Mwenyezi Mungu? Ndio mada ya leo. Kwa hiyo swali, tunaomba swali. Muislamu ndiye anauliza swali.
Haya, mimi nafurahia kitu kimoja. Mimi nimefurahia kitu kimoja. Nimesema hivi, katika Ukristo madhehebu yao, Biblia ya Imprimatur ya Wakatoliki iko na vitabu 77. Jerusalem Bible iko na 88 books. Yao iko na 66 books. Waliona zile zingine ni mbaya wakatoa, wakajibakishia ile ambayo wanaona hii ndio inawafaa. Yaani ni dini ya mpango mpango ya kutengeneza. Akakuja akasema, oh, Waislamu sijui kuna sijui ya Barwani, sijui ya Mayunga. Mayunga ni mtu anaitwa Sheikh Ali Mayunga, alitafsiri Qur'ani, ni jina yake, sio dini. Farsi ni alikuwa kadhi mkubwa wa Kenya, akatafsiri tu, sio kama Qur'ani yake, hana dini yake, dini yake ni Uislamu. Hiyo ndio tofauti ya Ukristo na Uislamu. Na nyinyi mnasherehekea kitu ambacho mna akili nayo. Akakuja nikasema hivi, katika Waislamu, angalieni maneno yangu, nimesema katika Waislamu misikiti yote tuko na ruhusa ya kusali. Huyu hawezi kwenda Jumapili hata umpige na fimbo, hawezi. Anajua wale ni makafiri. Hawezi kwenda, ni Msabato. Na hawezi kwenda kwa kanisa ingine ya Lutheran, hawezi. Lakini sisi nikakwambia, sisi misikiti tuliyokatazwa ni misikiti ngapi? Moja. Na Mungu ameisema masjidun dhiraran wa kufran, akamwambia la taqum fihi abada, usikanyange. Na hiyo ndio msikiti aliisoma kwa Biblia, akasema ni ya shetani. Hiyo tulikatazwa kweli, hata Biblia imekubali. Sisi tumekatazwa hiyo msikiti moja. Hata Yesu alikatazwa akafukuzwa nje katika 4:14 Luka, akatolewa katika hiyo msikiti, katika 44 akaenda msikiti ingine. Kwa hivyo hiyo msikiti mbaya tumekatazwa na Mungu. Nyinyi, nani alikukataza kwenda kwa Katoliki? Nani alikukataza kwenda kwa Anglikani? Nani alikukataza? Ndio maana Mungu anasema wameweka uadui na bukta katikati yao, hawawezi kuelewana hata siku moja. Akasema kanisani kuna malaika. Amesema hajasema? Ndio nauliza swali hapo. Akasema kanisani kuna malaika, sawa eh?
Amesema
11:14 Wakorintho wa pili. Tunamtafuta huyo malaika ambaye umempeleka kanisani, wakati Mungu anasema katika Biblia kiti cha enzi cha Ibilisi iko kanisani. Sasa huyo kanisa ambayo unasema oh, katika kanisa kuna malaika, huyo malaika ni nani? 11:14.
11:14 Wakorintho wa pili 11:14 ninayo inasema hivi 14 hii hapa inasema, wala si ajabu, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wa pili, ndio. Naam. Safi. Maana shetani mwenyewe akawa, kumbe yeye alidhani ni malaika, kumbe ni shetani.
Ni shetani alijigeuza.
Kwa kanisa hakuna malaika, alijifanya tu malaika akajigeuza, kumbe ni shetani. Hiyo imekauka na imeandikwa na imefutwa, hakuna kitu cha kurudia tena. Swali yangu ni hapa, alitoa andiko huyu 16:81 Qur'ani, akasema, ngoja na nauliza swali tu usisome. Akasema kanzu ni ya joto na baridi, sio Uislamu. Sawa eh? Ndio maneno yake, na mimi nikakubaliana naye, ni kweli. Kukiwa na joto Mungu anataka uvae kanzu, kukiwa na baridi unatakiwa uvae kanzu. Kuna katikati hapo tena? Yaani Mungu ameweka ukiwa joto ama baridi vaa kanzu, maana yake Mungu amekubali kanzu kila mahali. Swali yangu, Yesu alikuwa anavaa kanzu, Musa anavaa kanzu, alikuwa anasikia baridi ama joto? Salamu alaykum.
Aya, anauliza Musa alivaa kanzu na Yesu alivaa nini? Naomba kama huyo jamani mkweli aje hapa, ima kwa Qur'ani ama kwa Biblia, anitolea andiko Musa akavaa kanzu. Ukinitolea hiyo basi ndio jibu. Lakini binadamu ni macho umezungumza nayo, maana umekula lunch ugali na omena, sina shaka na hiyo swali, haina msingi wote. Hakuna Yaani hivyo wewe unacheza na hata masara hapa mavipi? Hakuna mahali Qur'ani wala Biblia imesema Yesu, yaani aleta andiko Yesu kavaa kanzu ama Musa kavaa kanzu, tutashughulika na hilo. Maana kanzu haina maana yoyote, na si mimi nilisema,